Mpendwa msikilizaji, karibu katika uchambuzi wa tamthiliya ya iitwayo Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Msikilizaji, katika utangulizi wake tunamwona mwandishi Edwin Semzaba akichambua kwa kina ama akizungumza kwa kina katika mawanda mapana yahusuyo athari za mapenzi katika utendaji kazi. Wasanii kama sehemu ya jamii ama jamii nzima wanapaswa kushirikiana kikamilifu katika mipango ya kitaifa. Mipango mingi inahusishwa na mipango mingine ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Ili mipango hii iweze kukamilika, suala la kujua idadi ya watu ni la msingi. Ngoswe ni tamthilia inayoangalia kwa makini suala la uhesabuji wa watu na utayari wa watu wenyewe kuhesabiwa. Aidha, tamthilia hii inaonyesha hali na wajibu wa watu wanaokabidhiwa dhamana ya kujenga ama kupanga kazi ya kuhesabu watu. Katika maudhui, mwandishi anatambulisha maudhui zifuatazo. Maudhui ya kwanza, maudhui iliyokuu ni suala la mapenzi. Tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe inaliweka wazi suala la mapenzi kuwa ni kitovu kikubwa cha uzembe, na katika kufafanua na kuthibitisha hoja au dhamira hii, mwandishi anamtumia Ngoswe na Mazoea. Ngoswe kama kijana wa kiume na maofisa wa uhesabuji wa watu, anaonekana pia ana uchu wa mapenzi mara anapomuona Mazoea. Tunapata hivyo katika ukurasa ule wa 5. Hivyo mwandishi anapozungumzia swala hili anaitaka jamii kujua kwamba kunazo athari chanya lakini athari hasi juu ya matumizi mabaya ya masuala mazima ya kimapenzi na shughuli za kiutendaji. Lakini pia katika tamthilia hii mwandishi anaonyesha pia hasara za ulevi. Katika jamii yetu ya sasa kumekuwa na kiwango kikubwa cha athari za ulevi. Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe inaonyesha tatizo la ulevi linavyochanganya akili na kuharibu kazi, na ya kuwa pombe inaathiri mambo mengi. Ulevi unachelewesha kazi. Mfano wazi ni wakati wanapopanga kuanza kazi ya kuhesabu watu, kila wakiwafuata baadhi ya watu huwakuta wamekwenda kwenye vilabu vya pombe. Mfano Mitomingi anasema katika ukurasa wa 6, Mitomingi na nukuu, haya ni matatizo yote, hii ni shauri ya pombe, sina shaka yuko kilabuni. Kwa hiyo zipo athari za moja kwa moja za madhara ya pombe, lakini Ngoswe anasema huwezi kwenda kuitwa na Mitomingi haitasaidia, mkwewe tu hana habari ya kuhesabu watu, sembuse basi wengine, kwa leo haiwezekaniki. Mitomingi anajaribu kuonesha jinsi gani ambavyo bado watu hawana elimu, hawana utayari wa maandalizi ya namna gani ya kulikubali suala zima la uhesabuji wa watu, ama kwa lugha rahisi sensa. Pili, Ngoswe na Balozi Mitomingi walikunywa pombe aina ya mnazi mpaka wakalewa na kusababisha kuchoma baadhi ya karatasi za takwimu. Tunaposoma hii katika ukurasa wa 18 na 19, tunajifunza kuwa ulevi ni jambo la hatari katika kazi na lazima lipigwe vita kwa nguvu zote. Jamii inapaswa kupigana vita ama kupinga vita swala zima la matumizi ya vilevi katika utendaji wa kazi. Aidha, mwandishi Edwin Semzaba amejaribu kuonyesha pia swala zima la umuhimu wa elimu, kwamba ni kwa kiwango gani jamii inapata elimu. Je, zipo athari za wazi za moja kwa moja za athari za ukosefu wa elimu? Mwandishi Edwin Semzaba anapozungumzia umuhimu wa elimu, anajaribu kuonyesha elimu jinsi inavyofanya kazi katika maeneo ya vijijini. Elimu ni chombo muhimu kwa jamii kama inatumiwa inavyostahili. Katika tamthilia hii suala la elimu linaonekana kutotiliwa maanani sana na wanakijiji ambako Ngoswe alikwenda kuhesabu. Familia nyingi zinaelekea kuwa watoto hawasomi kwa sababu shule ziko mbali na pale wanapoishi wao. Unaposoma ukurasa wa 6, mwandishi anazungumzia umbali wa shule jinsi ulivyo, mpaka anajaribu kuonesha kwa wanapojaribu kuuliza kwa nini watoto hawaendi shule, wanapata majibu. Ngoswe anapata majibu kwamba shule iko mbali. Ukosefu wa huduma za kijamii katika maeneo wanamoishi raia husababisha kudumaa ama kuzorota kwa maendeleo katika maeneo ya taifa letu. Tunasoma hayo katika ukurasa ule wa 16. Lakini ili kupata maendeleo, swala la elimu lazima litiliwe mkazo. Watu wengi wakielimika wataweza kutumia huduma vyema kama vile kwenda hospitalini kwa matibabu kuliko kushiriki mitishamba tu ambao hata vipimo vyake bado vina utata. Lakini kwa upande mwingine, elimu imeonyeshwa kwenye tamthiliya hii kuwa ikitumiwa vibaya haiwezi kuleta faida. Tunamuona mhusika Ngoswe anavyotumia elimu yake vibaya katika swala zima la alilotumwa la kitaifa la uhesabuji wa watu. Anatumia elimu yake vibaya, na hii inaleta picha mbaya kwa jamii, hasa watu walio wasomi wanapotumia elimu yao vibaya huleta migongano au mivurugo katika jamii, ambao kwa namna moja ama nyingine elimu yaweza kuleta matatizo endapo ikitumiwa vibaya. Lakini elimu ili iweze kuwa na manufaa ni lazima itumike katika kubadilisha jamii, kuisukuma mbele katika swala zima la maendeleo. Na ili kupata maendeleo lazima shule au huduma nyingine muhimu kama hospitali zisogezwe karibu na watu. Kijiji cha Mito Mingi kinahitaji msukumo mkali ili kufikia maendeleo bora. Aidha, mwandishi Edwin Semzaba katika dhamira yake nyingine ameeleza habari ya malezi na ndoa za mitara. Kijiji kinachojadiliwa katika tamthiliya hii kinaelekea kuwa katika mila na desturi za kuoa wake zaidi ya mmoja. Balozi Mito Mingi ameoa wanawake wawili na kuna wanaume wengine waliofanya hivyo pia. Swala la kuoa mitara limeonyesha athari mbovu katika malezi na utulivu wa familia nzima. Mwanaume akioa wanawake wengi, familia inaongezeka na kuwa kubwa kiasi cha yeye kushindwa wakati mwingine kutoa huduma zinazotakiwa. Familia ya Mito Mingi na watoto ambao huduma zao zinatia mashaka. Ndio maana pengine Mazoea aliweza kumkubali Ngoswe ili kukimbia matatizo yanayojitokeza katika familia yao. Hii ndio hali halisi inayoonekana katika jamii zetu za sasa, kwamba malezi ambayo yanahusisha ndoa za pande za mitara huleta shida sana katika swala zima la utekelezaji wa majukumu ya kifamilia. Pia wanawake walioolewa katika mitara hawaelekei kuwa na upendo wa kweli katika jamii yao. Kwa mfano, Mama Inda na Mama Mazoea hawakuwa wanapendana kwa dhati. Aidha, ni vigumu pia kuamini kama kweli Balozi Mito Mingi alikuwa na mapenzi ya dhati kwa wake zake wote wawili kwa kina kile kile. Kwa sababu hiyo tunasema kutopendana miongoni mwao, ugomvi hauepukiki. Ikiwa tabia ya kuoa wake wengi ni mila, basi hii mila haifai. Lakini pia mwandishi Edwin Semzaba amejadili dhamira nyingine, hatari ya uvivu. Kijiji cha Balozi Mito Mingi wamezungumzia swala la uvivu kwamba ni swala ambalo linapaswa kupigwa vita na kila raia na kila mwanakijiji na kila kiongozi na kila mtu yeyote anayehusika katika swala zima la kuleta maendeleo. Swala la uvivu ni swala linalokwamisha maendeleo katika jamii. Wapo watu waliozoea uvivu ama wanaoishi katika maisha ya uvivu. Hali hii inazorotesha maendeleo na kuwapa wengine mzigo mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yanayolenga maendeleo ya kitaifa ama ya familia kwa ujumla. Kijiji cha Mito Mingi kwa ujumla kinaelekea kuwa na watu wengi wavivu. Swala hili la uvivu linaelekea kuathiri kazi zozote zinazowahusu watu hao. Kutokana na uvivu, jamii ya Mito Mingi haina maendeleo. Hakuna shule wala hakuna hospitalini. Maisha yao wamejikita katika swala la ulevi. Ndio maana hata Ngoswe anapokuja kuwatafuta katika swala zima la uhesabuji, Ili taifa lipate takwimu sahihi kwa ajili ya kupanga bajeti za mwaka, bajeti za serikali, bajeti za huduma ya jamii, watu hawa wanakuwa hawapo tayari, jambo linalorudisha nyuma maendeleo. Lakini pia dhamira nyingine ni dhana ya uchawi na ushirikina. Katika jamii nyingi za Kitanzania ama jamii nyingi za Kiafrika, bado dhana ya uchawi na ushirikina inashikia hatamu sana katika jamii zetu na hivyo kukwamisha maendeleo. Mfano, Balozi Mitomingi anaelekea pia kuwa na imani ya uchawi na ushirikina. Kwa mfano, wakati wa kuhesabu watu, baadhi ya wanaamini kuwa wachawi ndio wanaohesabu watu ili wawaue. Katika ukurasa wa 14, mama anasema hivi: sasa baba utatuhesabu vipi? Sasa baba utatuhesabu vipi? Mitomingi anajibu, kwa nini? Mama anajibu, kama utatuhesabu wewe basi u mchawi. Mitomingi anajibu, mbona sikuelewi? Yule mama anajibu, mchawi ndiye anayehesabu watoto wa wenzie ili awaroge. Sasa wewe u mchawi? Hata kama huu mchawi, siwezi kukubali utuhesabu, maana siwezi kujua kama nia yako ni mbaya au nzuri. Mazungumzo haya kwa ujumla yanaonyesha kwamba bado jamii zetu za sasa zinaamini masuala ya ushirikina na uchawi kwa ujumla. Hivyo ni vigumu sana kupata maendeleo, kwani kila anayejaribu kufanya jitihada za kuleta maendeleo basi huonekana kinyume cha jamii fulani kama kweli inaamini ushirikina. Kutokana na jamii ya Mitomingi kuwa na imani hii, zoezi zima la kuhesabu watu linakwama. Hali kadhalika katika jamii ya waliamini kuwa mtu akifa basi amerogwa, kama asemavyo mama wa kwanza. Mama huyu wa kwanza anaonekana katika ukurasa wa 16. Anasema, anaulizwa maswali, mume wako yuko wapi? Anasema, wamemroga bure mume wangu, alikufa akiwa na nguvu zake. Na nukuu tena, mama wa kwanza anajibu katika ukurasa wa 16 alipoulizwa swali, mume wako yuko wapi? Na swali hilo aliulizwa wakati wa zoezi zima la uhesabuji. Anasema, wamemroga mume wangu, alikufa akiwa na nguvu zake. Bado jamii inaamini kwamba swala la kifo ni swala linalosababishwa na ushirikina ama uchawi, lakini inapaswa kuelimishwa kwamba sio vifo vinatokana na magonjwa na udhaifu wa mwili, na hivyo si uchawi na ushirikina kama wengi wanavyoamini. Kwa mjumla, haya ni mawazo ambayo hayana umuhimu wowote katika jamii zetu. Kufa kwa mtu si kurogwa tu, ni pamoja na kutompeleka hospitalini. Hivyo msanii anatahadharisha jamii kuwa imani hizi potofu lazima zipigwe vita. Lakini dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Tamthiliya ya Ngoswe imemchora mwanamke katika vipengele mbalimbali. Kwanza, kama chombo cha starehe. Tunaona mzee Mitomingi ameoa wanawake zaidi ya mmoja. Mama Mainda, Mama Mazoea wanaolewa na mzee Mitomingi, wanakuwa wote ni wake wa mtu mmoja. Katika kijiji hiki wanaume wanaonekana kuwatumia wanawake kama chombo cha starehe, na hii inathibitishwa na tabia ya kuoa mitara kila mara, na ili wanawake watumike kukidhi haja ya wanaume. Pia pili, amemchora kama mzazi. Hapa wanawake wanaonekana wakijishughulisha na kazi ya malezi baada ya kuzaa. Tatu, amechora kama kiumbe duni. Hapa mwanamke anadharauliwa na wanaume na akili zake kufananishwa na za mtoto. Mwanamke hathaminiwi na hafikiriwi kuwa anaweza kuchangia jambo lolote la maana. Wakati Mazoea anatoroshwa na Ngoswe, Mitomingi anauliza katika ukurasa wa 26 unaposoma, mpendwa msikilizaji, unaposoma ukurasa wa 26 wa kitabu hiki cha tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, kweli inaonekana kabisa kwamba mwanamke ametumika kama chombo cha starehe, lakini pia amewekwa katika kundi la watu ambao hawajui ama tunasema ni wajinga. Na mzee Mitomingi anasema hivi, ukurasa wa 26: hivyo na nyie hamkuona dalili zozote juu ya watu hawa wawili? Mama Mazoea anajibu, zilikuwepo. Mitomingi anajibu, anasema, kumbe mliziona mkanyamaza tu. Hivyo katika Nafasi ya mwanamke, mwanamke ameonekana kwamba si chochote wala si lolote katika swala zima la malezi ya familia. Lakini mzee Mitomingi anasahau kuwa swala la malezi ya watoto ama wa kike ama wa kiume ni jukumu la wazazi pande zote mbili. Hivyo haifai kumwachia mzazi mmoja kama mlezi wa familia nzima. Hili ni jambo ama ni udhaifu unaoonekana pia katika malezi ya watoto. Lakini pia nafasi ya mwanamke inaonekana kudunishwa ama kufanyika duni sana. Lakini Mama Mainda anajaribu kuitetea, anasema sasa baba Mazoea, tungefanya nini? Mitomingi anajibu, mngefanya nini? Nyie wanawake akili zenu wote sawa, si Mazoea si mama yake. Zote zinapatikana ndani ya ukurasa wa 26. Dhamira nyingine inaonekana kuna mvutano baina ya miji ya mji na vijiji. Mwandishi anaonyesha tofauti za kiutamaduni kati ya maisha ya mjini na yale ya vijijini. Katika tamthiliya hii tunaona athari za maisha ya mjini juu ya yale ya kijijini. Kwa mfano, utulivu wa kawaida wa kijijini. Tumeona jinsi unavyoingiliwa na fujo za mijini za akina Ngoswe. Ngoswe anatoka na tabia za mijini za utamaduni wa kigeni na kuingiza utamaduni wa kigeni katika jamii ya ambayo hawakuzoea utamaduni huo. Kitendo cha Ngoswe kumtorosha Mazoea bila ridhaa ya wazazi wake ni kinyume cha taratibu za vijijini, lakini ni jambo la kawaida kwa upande wa mjini, na ni kutokana na kitendo hicho Mitomingi anachoma karatasi za hesabu za watu. Katika kutatua mvutano huo kati ya miji na vijiji, Ngoswe anapendekeza kuwa mambo yafuatayo yafanyike. Anasema hivi, na nukuu, ni katika ukurasa wa 29. Ngoswe anasema hivi: hesabu ijayo ifikapo, sharti vijiji kurekebishwa ujinga, magonjwa na umaskini kupigwa vita, na njia ni moja tu, kuishi pamoja kijamaa. Na nukuu tena, hesabu ijayo ifikapo, sharti vijiji kurekebishwa ujinga, magonjwa na umaskini kupigwa vita, na njia ni moja tu, kuishi pamoja kijamaa. Wakati Ngoswe anapendekeza watu kuishi pamoja kijamaa, kwa upande mwingine Mitomingi anaona kuwa kuna umuhimu vile vile wa watu wa mijini kufundishwa kuishi kijamaa ili waweze kuyajua vizuri maisha ya watu wa vijijini. Na bila hivyo basi mivutano itaendelea kuwepo. Mitomingi anasema hivi, na nukuu, ukurasa wa 30, Mitomingi anasema hivi: mijini pia huna budi wafundishwe kuishi kijamaa, maisha yetu kuyajua, ama sivyo patatokea matata wawili hawa wakutanapo. Mijini pia budi wafundishwe kuishi kijamaa, maisha yetu kuyajua, ama sivyo patatokea matata wawili hawa wakutanapo. Ukurasa wa 30. Mitomingi ajaribu kushauri serikali ama watu wenye dhamana ya kushughulikia maendeleo vijijini na mijini kwamba kuleta uwiano wa kuelimisha watu katika masuala mazima ya utamaduni. Kwa ujumla, mwandishi anaona kuwa ni kuondoa mivutano huu kati ya miji na vijiji, ni lazima watu wa mijini wajifunze taratibu za maisha ya watu wa vijijini ambao bado hawajaathiriwa sana na utamaduni wa kigeni. Katika dhamira hizo ndizo ambazo mwandishi amezitaja. Hivyo kwa ufupi, katika swala zima la maudhui, mwandishi amejaribu kuzungumzia dhamira hizo ambazo nimezitaja. Labda kwa faida yako mpendwa msikilizaji, ni kwamba dhamira ya kwanza nimezungumzia swala la mapenzi ambayo inaonekana Ngoswe anafanya kitendo cha kumtorosha Mazoea, anachanganya kazi na mapenzi. Dhamira ya pili nimesema inazungumza hasara za ulevi, anaonyesha hasara zinazotokana na kuchanganywa kwa ulevi ama pombe, kilevi, kutumia kilevi wakati wa utendaji wa kazi. Hii huathiri maendeleo kwa kiasi fulani. Dhamira ya tatu tumesema kwamba ni umuhimu wa elimu. Dhamira ya nne inaonyesha malezi na ndoa za mitara, madhara yake katika malezi mazima ya watoto. Lakini kuwa kuna hatari za uvivu ambayo inaonekana watu wengi wamejikita katika masuala ya starehe na kuacha kufanya shughuli ambayo inaweza kujiingizia kipato. Hivyo taifa linaingia hasara, ama tunasema linaingia katika dimbwi kubwa la umasikini kutokana na asilimia kubwa ya watu kuwa wavivu, kutowajibika katika nafasi zao. Lakini pia dhana ya uchawi na ushirikina, hii nimeitaja kama dhamira ambayo inaonekana kabisa kwamba ina matatizo. Hii dhana ya uchawi na ushirikina imeathiri kwa kiwango kikubwa. Lakini pia nimesema kwa nafasi ya mwanamke katika jamii. Hivyo katika kipengele cha maudhui, basi tunaweza kusema kwa ufupi, tunaweza kuzungumzia hayo. Lakini katika vipengele vya maudhui tumeangalia tu dhamira ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kujifunza hivyo. Lakini ujumbe, tunapata ujumbe gani katika dhamira hizi tulizosoma? Mwandishi Edwin Semzaba anapojaribu kuweka wazi masuala ya mapenzi yanavyoathiri utendaji kazi, anasema si jambo zuri kuchanganya suala la kazi na starehe au mapenzi wakati wa kazi, uwe wa kazi au wakati wa starehe uwe wa starehe. Lakini pia anazungumzia kuwa wavulana wanaovuruga wasichana siku moja watakamatwa, na wasichana wenyewe wanapewa tahadhari kuwa wasifanye maamuzi bila kufikiri. Hivyo ni tahadhari kwa jamii kwamba wapo vijana wa kiume ambao mara nyingi hujishughulisha na masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi kiholela pasipo kufuata taratibu za kijamii. Lakini pia ujumbe tunaopata katika dhamira hii ni kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana katika jamii. Isipokuwa watu walioelimika, elimu ni kitu cha muhimu sana katika jamii, na jamii isipokuwa na watu walioelimika haiwezi kuendelea. Lakini kingine tunachojifunza ni kwamba tuendelee. Ili tuendelee tunahitaji kutupilia mbali ulevi na uvivu katika jamii zetu. Lakini katika kipengele kingine cha migogoro, mpendwa msikilizaji, kuna migogoro kati ya Ngoswe na wazazi wa Mazoea. Mgogoro huu unatokana na uamuzi wa Ngoswe kumpenda Mazoea na kujaribu kumtorosha. Kitendo cha Ngoswe kutaka kufanya mambo kinyume cha taratibu za jamii ama mila na desturi za jamii kinaathiri au kinaleta mvutano baina ya jamii za sasa. Kwa hiyo maana yake kunaonekana kuna mvutano kati ya ukale na usasa. Lakini kuna mgogoro kati ya Mazoea na wazazi wake kutokana na kitendo cha Mazoea kujaribu kutoroka na Ngoswe wakati anajua kuwa alikuwa anataka kuolewa. Jambo hili pia linaleta mgogoro kati ya wazazi wa Mazoea na kati ya wazazi wa Mazoea na Mazoea mwenyewe. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba kuna mvutano wa ukale na usasa. Mazoea akisimamia swala zima la usasa, lakini wazazi wake wakisimamia swala zima la ukale. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Ngoswe na serikali. Huu unatokana na kitendo cha Ngoswe kuharibu kazi ya hesabu ya watu, ulevi, lakini pia swala zima la kuchanganya mapenzi linaleta migogoro katika jamii, na hivyo kazi nyingi za serikali zinaharibiwa kutokana na uzembe wa watu wachache. Hivyo ni kweli na ni dhahiri kwamba kweli Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe inasadifu yaliyomo, kwani inaonesha dhahiri kwamba kweli mapenzi yanaweza kuwa kitovu cha uzembe. Kwa hiyo akitumiwa vibaya anaweza kuathiri maendeleo ya jamii nzima na hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunapojadili tamthiliya hii tunazungumzia pia falsafa katika kipengele hiko cha maudhui. Pia falsafa, mwandishi anaamini kuwa jamii inaweza kuingia katika matatizo pale inapochanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hivyo si vizuri kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vyema, kwa hiyo mwandishi anaamini kwamba kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja kunaweza kuharibu. Unavyomuona Ngoswe anavyoharibu kazi kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe. Kwa hiyo mwandishi anamtumia Ngoswe kuonyesha kwamba kumbe wapo watu wengine kama Ngoswe katika jamii ambao wanaingizia hasara serikali kwa kufanya uzembe na kupoteza baadhi ya nyaraka ama kutumia ofisi zao vibaya kinyume cha taratibu na kanuni za serikali ama za jamii inayoongoza.
Lakini msimamo, mwandishi anaonekana na msimamo wa kimapinduzi, kwani anazungumza wazi juu ya matatizo mbalimbali yanayokabili jamii kama vile umaskini, uvivu, ulevi, tatizo la ndoa za mitara, imani za kishirikina, lakini mivutano baina ya miji na vijiji, mivutano ya ukale na usasa, nafasi ya mwanamke katika jamii. Mambo haya mwandishi anajadili bila woga, hivyo anaonekana mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi. Tunapoingia katika uchambuzi wa fani, katika uchambuzi wa fani kuna vipengele vitano ambao kuna muundo, mtindo, matumizi ya lugha, mandhari na wahusika. Tunapoanza kuzungumzia muundo, mwandishi Edwin Semzaba ametumia muundo wa moja kwa moja umetumika. Tamthilia imegawanywa katika maonesho matano na kila onesho lina kichwa cha kitaswira kinachoendana na yale yanayojadiliwa katika onesho hilo. Hivyo mwandishi amejenga kazi yake katika muundo wa moja kwa moja na visa vimepangwa kwa mtiririko, yaani mwanzo mpaka mwisho wa tukio. Lakini katika kipengele cha mtindo, mwandishi ametumia mbinu ya dialojia ambapo watu wanazungumza wakijibizana na kutenda mambo mbalimbali katika kutajirisha mtindo wake. Ametumia lugha pia ya kishairi. Pia unapoangalia katika ukurasa wa 29 na hadi ukurasa wa 30 inaonekana kuna lugha ya kishairi iliyotumika hapo. Lakini pia yapo matumizi ya lugha. Tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe imetumia lugha rahisi, nyepesi, inayoeleweka kirahisi. Licha ya hilo, wametumia tamathali za semi na mbinu nyingine za kisanaa. Pia kuna ujenzi wa taswira. Katika misemo, katika ujenzi katika matumizi ya lugha kuna misemo, kuna methali mbalimbali. Katika misemo unapoangalia ukurasa wa 11, mwandishi anasema hebu tuketi tutupe mawe pangoni. Hii ni misemo inayoonyesha kwamba watu hawa wanataka kuketi na kula chakula, lakini kupeleka chakula ndio kunafanya makao kabisa. Huu ni msemo akiwa wakati Mazoea ametumwa kwenda kumpelekea Ngoswe chakula, basi alionekana pia kukawia kurudi. Ukurasa wa 11 unadhihirisha hayo kuonesha kwamba kweli mwandishi amesuka vizuri kazi yake kwa kutumia lugha nyepesi na ya kisanaa yenye kujenga uhalisia wa mambo katika jamii. Lakini pia matumizi ya methali. Methali hizi zinatumika kutia nguvu ama kutia chumvi, ama tunasema zinatumika pia kuimarisha au kumtia nguvu msomaji. Katika ukurasa wa 22 kuna methali inayosema penye nia pana njia. Lakini pia zipo tamathali za semi ambazo ziko kama ifuatavyo. Ndugu msikilizaji, tuna katika kitabu hiki cha tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe kuna tamathali ya semi kama vile tashbiha. Tashbiha ni tamathali ya semi inayolinganisha vitu kwa kutumia viunganishi. Mfano katika ukurasa wa kwanza, vumbi jekundu kama ugoro wa subiani. Hebu kwanza tazama sarawili yake miguuni kama kengele ya bomani. Narudia tena tashbiha hizi, vumbi jekundu kama ugoro wa subiani. Na nyingine inasema hebu kwanza tazama sarawili yake miguuni kama kengele ya bomani. Unapoangalia ukurasa wa 7 yapo maneno kama hayo. Lakini pia tashbia hizo hizo kuna nyingine inasema kwamba nilitoka hapa na kujitupa kitandani kama gogo. Ukurasa wa 18. Uchovu huu inaonyesha kwamba huyu mtu alitupa kama gogo, anafananisha kitendo chake kama gogo lilivyo. Lakini pia kuna matumizi ya tafsida. Mwandishi anasema kwamba tunaposoma kitabu kurasa wa 21 anasema wala hawajarudi, kama ingekuwa ni kujisaidia si angekuwa amekwisha maliza. Wakati Ngoswe ametumwa nani, Mazoea amekwenda kupeleka chakula, inaonekana amekawia kurudi, na hivyo inaonekana kwamba maneno haya tafsiri hizi zilitumika, sema wala hajarudi, kama ingekuwa ni kujisaidia si angekuwa amekwisha maliza.
Unaposoma ukurasa ule wa 21, mwandishi anadhihirisha hayo. Mpendwa msikilizaji, tunapoangalia mbinu nyingine za kisanaa, tunaangalia pia mdokezo. Mdokezo huu unaonekana pia katika ukurasa wa 22 pale Mazoea anapoulizwa, walipokuwa na Ngoswe kule kisimani, Mazoea anasema sijui, siwezi, namwogopa baba. Ukurasa wa 22. Sijui, siwezi, namwogopa baba. Ukurasa wa 22. Mito mingi anajibu unapoangalia ukurasa wa 14, sema usizidi kuniambia mama, tambitambi mambo yake hakuna asiyeyafahamu. Sasa mama, ukurasa ule wa 14. Ngoswe naye anasema kwa nafasi yake katika ukurasa wa 16, huyo mtoto wenu wa kwanza anaishi hapa au? Inaonekana kuna anaishia njiani. Kwa mdokezo unadokeza jambo na kisha halimaliziki, anaachwa hadhira iweze kujaza sehemu hiyo. Lakini pia kuna tanakali sauti, mfano Ngoswe anacheka ha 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 na kadhalika. Hii inaonekana kabisa kwamba kuna mwigo wa sauti, tanakali sauti. Lakini pia kuna takriri. Katika ukurasa wa pili kuna maneno pale Ngoswe anapokaribia kijiji cha Mito Mingi, anapobisha hodi katika nyumba zile, kunasikika sauti karibu karibu, ukurasa wa pili. Sehemu nyingine ukurasa wa 5 kuna hodi hodi, ukurasa wa 5. Lakini pia hapo matumizi ya taswira. Taswira mbalimbali zimetumiwa na mwandishi katika tamthilia hii. Msanii ametumia taswira ya mto kwa kuhusisha matukio ya wahusika. Mwandishi analinganisha mwanzo wa mchezo na kijito. Kijito ni mto mdogo sana, hivyo maelezo ya sehemu hii yanategemea kuwa madogo, si makubwa. Matatizo yanaelezwa katika sehemu hii ya awali tu. Sehemu inayofuata inahusu vijito. Taswira ya vijito inaonyesha kuwa masuala yanayoshughulikiwa kujadiliwa hapa yanaongezeka, ingawa bado si mazito. Sehemu ya mto inaonyesha ukubwa wa shughuli ya Ngoswe. Ngoswe yuko kazini, yuko mtoni tayari, yuko katika juhudi ya kuvuka. Kilichopo humo bila shaka maji ya mto ni mengi. Matatizo. Maji ya mto yametumika kama matatizo ama changamoto ambayo jamii inakabiliana nayo, ama watu waliopewa dhamana ya kusimamia masuala ya kijamii, ya kisiasa na ya kiuchumi, basi hukumbwa na matatizo mbalimbali ambayo huyafanya yaonekane kama mto. Sehemu ya jito inaashiria kuna hatari mno, matatizo yamezidi, kuna mengi katika jito, kulivuka ni kazi, si kazi rahisi. Hatimaye tunaonyeshwa kuwa Ngoswe amezama baharini. Ngoswe amezama. Makaratasi ya takwimu yamechomwa moto na mito mingi kutokana na kosa la kumtorosha Mazoea. Mpendwa msikilizaji, katika kipengele cha lugha, matumizi ya lugha kinaishia hapo. Lakini pia wapo wahusika katika tamthilia hii ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Mhusika tunao wahusika ambao wa kwanza ni Ngoswe kama alivyotambulisha tangu awali, wa pili ni Ngengemkeni Mito Mingi, wa tatu ni Mazoea, lakini yupo Mama Mainda na Mama Mazoea. Wahusika hawa ndio waliojengwa kisanaa zaidi kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Tunapomtazama Ngoswe kama kijana ambaye amepewa dhamana na serikali ya kwenda kufanya zoezi zima la uhesabuji wa watu, huyu ndiye mhusika mkuu wa tamthilia hii. Ni msomi aliyepewa kazi ya kuhesabu watu, lakini anaonekana na tamaa ya mwili wake, anaharibu kazi baada ya takwimu zote kuchomwa moto na mito mingi. Na hii inatokana na kitendo chake cha kujaribu kumtorosha Mazoea bila ridhaa ya wazazi wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine hafai kuigwa katika jamii, kwani anashindwa kufuata mila na desturi za jamii inayomzunguka. Kwa hiyo anatumia vibaya elimu yake katika nafasi aliyopewa. Hivyo elimu yake inapotumika vibaya inaleta picha mbaya kwa jamii inayomzunguka. Hivyo tunajifunza kwamba si vyema sana kutumia vibaya elimu tuliyo nayo, kwani inaleta taswira mbaya katika jamii. Lakini kunayo mhusika ambaye ni Ngengemkeni Mitomingi. Huyu ni balozi na ni baba yake na Mazoea. Ni mzee ambaye ameshikilia ukale na anayependa ndoa za mitara, lakini ni mtu ambaye amefanya kazi ya kuchoma karatasi za takwimu kutokana na Ngoswe kujaribu kumtorosha mtoto wake Mazoea. Hivyo kwa Ngengemkeni Mitomingi tunaona kuwa bado kuna haja kubwa ya kuelimisha watu wa vijijini juu ya swala zima la uhesabuji, lakini la umuhimu wa utunzaji wa nyaraka, lakini pia kuweza kutoka katika mila na desturi mbaya. Kwa hiyo Ngengemkeni Mitomingi ni mhanga wa mila na desturi zinazoathiri jamii. Lakini tunaye mhusika mwingine ambaye ni Mazoea. Mazoea huyu ni msichana mwenye umri unaokadiriwa kati ya miaka 18 hadi 20. Huyu ni msichana mdogo tu, ama tunasema ana umri wa kati, ambaye anawakilisha kundi nzima la wanawake ambao hawana msimamo katika suala zima la mapenzi, na anajaribu kukiuka mila na taratibu za jamii kwa kumpenda mhusika ambaye ni Ngoswe, na hivyo anaonekana kwamba hana msimamo. Hivyo katika nafasi yake tunajifunza kwamba tunapaswa kuwa ama tunapaswa kuhamasisha sana kwamba wanawake wanapaswa kuwa na msimamo sana katika maamuzi, wasifanye maamuzi ya kukurupuka katika swala zima la kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo swala la kuoa au kuolewa ni swala zito sana, linahitaji maamuzi yaliyo sahihi na maamuzi ambayo kweli ndani yake yana busara. Lakini pia yupo Mama Mainda na Mama Mazoea. Hawa pia ni wahanga wa ndoa za mitara, wameolewa na mwanaume mmoja ambaye ni mzee Mitomingi. Wanawake hawa wanaonekana kuwa wanafanya kazi ya kumridhisha tu Mitomingi katika suala zima la mapenzi, lakini pia wanasimama kama pia wahanga wa mila na desturi. Akina Mama Mainda wanaonekana wameachiwa pia jukumu la malezi ya watoto, hali Mitomingi akiwa bado analiona swala la malezi kama sehemu ya wao tu kulitekeleza, Mama Mainda pamoja na Mama Mazoea. Hii tunaona pale Mazoea anapotaka kutoroshwa, mzee Mitomingi anajaribu kuuliza kwamba ninyi hili hamkuliona toka mwanzo, lakini wajaribu kujitetea kwamba wangefanya nini, lakini Mitomingi bado anaonekana kuwagandamiza akina mama hawa na kuwapa nafasi ya mwisho kabisa katika swala maamuzi katika jamii. Kwa hiyo akina mama hawa wanashindwa kuamua mambo mazito ya malezi kwa sababu jukumu hili ni kama limewaandama wao peke yao. Kumbe si vyema sana kuacha malezi katika pande za upande mmoja. Lakini Mama Mainda pia na Mama Mazoea pia ni watu wanaowakilisha kundi zima la watu wanaoathiriwa sana na ndoa za mitara. Kwa hiyo ni vyema jamii ikaangalia upya swala la ndoa za mitara kuwa linasumbua sana katika malezi ya watoto. Ndio maana hata Mazoea wanashindwa kumlea vizuri kwa sababu ya madhara ya ndoa za mitara. Jukumu husukumiwa kwa mtu mmoja. Mpendwa msikilizaji, lakini katika kipengele pia cha mandhari, kipengele cha mandhari katika sehemu ile ya fani kipo kipengele cha mandhari. Mandhari ya kijijini imetumika katika kijiji hicho kipo katika nchi ya Tanzania. Aidha, inawezekana kikawa kijiji chochote katika nchi zinazoendelea. Mandhari iliyotumika ni mandhari ya kijijini. Hii mandhari ya kijijini inaibua dhamira mbalimbali. Hapa inaibua dhamira ya mvutano wa ukale na usasa, mivutano kati ya miji na vijiji, mivutano inayoonyesha athari za kukosa elimu ama huduma za kijamii. Kijijini kunaonekana kuna ukosefu wa huduma za kijamii, kunaonekana kuna dhana ya uchawi na ushirikina imeshamiri sana katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo katika mandhari hii inaonekana kabisa kwamba ni mandhari halisi ya Kitanzania iliyosawiri kabisa maisha ya Watanzania kwa ujumla. Lakini pia Katika kipengele hiki cha fani na maudhui, katika kipengele cha fani tunazungumzia pia jina la kitabu. Mpendwa msikilizaji, jina la kitabu la Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe linasadifu vizuri yaliyomo ndani yake, kwani mwandishi Edwin Semzaba katika uandishi wake anaonyesha jinsi gani ambavyo mapenzi yanaathiri utendaji wa kazi, iwe katika maofisi, iwe katika shughuli zote za kijamii. Ama kwa swala zima la starehe, penzi ama mapenzi yamezungumzwa kama kitu mojawapo ama starehe mojawapo ambayo inaathiri. Hata pia ulevi ambao umezungumzwa unaonyesha kabisa kwamba ni kitovu cha uzembe. Lakini pia inaonyesha uzembe wa Mazoea, uzembe wa Ngoswe, uzembe wa Mitomingi, uzembe wa wananchi kutowajibika, lakini pia waliopewa dhamana pia kutowajibika. Inaonekana asubuhi watu wanashinda vilabuni, na hivyo kuonekana kwamba kweli Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe limesadifu yaliyomo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, katika hilo tunajifunza kwa namna hiyo. Lakini pia tunaangalia kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi. Mwandishi ameonyesha kwa kiasi kikubwa kuyajadili matatizo yanayoikumba jamii zetu. Kwa hiyo amefaulu kuonyesha matatizo hayo kwamba ni pamoja na ukosefu wa elimu ya sensa. Watu wengi hawajui umuhimu wa sensa, licha ya kwamba elimu inatolewa bado haijaweza kuwafikia watu hasa wa vijijini kwa katika suala zima la sensa. Amefanikiwa pia kuonyesha tatizo la mapenzi linavyoathiri jamii yetu ya sasa. Linaathiri makundi tofauti tofauti, linaathiri wasomi, lakini pia ni swala linaloathiri wanafunzi, lakini swala linaloathiri watu mbalimbali wa kila rika, kila kabila, kila taifa. Lakini pia katika tatizo pia lingine katika kufaulu kwa mwandishi, mwandishi ameonyesha pia tatizo la dhana ya uchawi na ushirikina, kwamba mwandishi amefaulu kuonyesha kwamba uchawi na ushirikina ni jambo linalokwamisha maendeleo katika jamii. Wapo watu katika jamii ya sasa ambao bado wameshikilia mila potofu ikiwemo ushirikina na uchawi, na hivyo muda mwingi hutumika kuyajadili mambo hayo ambayo kimsingi ama kihalisia hayaonekani dhahiri katika jamii ama hayaonekani ama hayapimiki kisayansi. Kwa mpendwa msikilizaji, katika tamthiliya yetu hii ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe ndio tunajadili masuala kama hayo. Labda nikukumbushe tu mpendwa msikilizaji kwamba uchambuzi wa kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe kimegawanyika katika sehemu tano, na tumeziona hizo sehemu tano katika muundo wake. Lakini pia katika kitabu hiki tuna uchambuzi wa kitabu hiki unazingatia vigezo vya fani na maudhui. Tumechambua vipengele vyote vya fani na maudhui, tumeona vipengele vya maudhui jinsi vilivyoonyeshwa na mwandishi Edwin Semzaba. Kwa hiyo kwa ujumla wa kitabu hiki ni kwamba unaonesha dhahiri kwamba bado jamii ya sasa inahitaji elimu kubwa sana, hasa maeneo ya vijijini. Hivyo mpendwa msikilizaji, katika uchambuzi wa kitabu hiki sasa, tunapojaribu kuuianisha kitabu hiki pamoja na kitabu cha Kilio Chetu ambacho tulikijadili, kitabu cha Kilio Chetu kipindi kilichopita, kama hukupata nakala yake ama hukupata kopi yake, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0764 52 99 52. Narudia tena 0764 52 99 52, ili uweze kupata kopi ama tunasema nakala ya kitabu cha Kilio Chetu ambacho tumekichambua pia. Kwa hiyo kama nikukumbushe tena ama niweze kusema hivi kwamba uchambuzi huu umezingatia vigezo vyote vya fani na maudhui, lakini pia uhusiano wake na kitabu cha Kilio Chetu ni kwamba bado tunahitaji sana elimu, Imejadiliwa pia katika vitabu vyote viwili. Katika Kilio Chetu kuna elimu ya kijinsia, kwamba jamii iliyokosa elimu ya kijinsia basi inajikuta inaingia kwenye mapenzi kiholela. Tunamuona hata tunapomchukua Mazoea, tukimlinganisha pamoja na mhusika Suzi, basi inaonekana kwamba ni watu pia walioathiriwa sana na ukosefu wa elimu ya jinsia. Lakini pia tunapoangalia pia swala zima la dhana ya uchawi na ushirikina imejadiliwa katika vitabu vyote viwili. Katika kitabu cha Kilio Chetu inaonekana pia kuna dhana ya uchawi na ushirikina. Wanapoona mtu anaugua ugonjwa wa ukimwi wanadhani amelogwa. Lakini pia katika swala la kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe tunaona pia katika swala la uhesabuji linaonekana pia ni swala la kishirikina, kwamba wanaohesabu watu basi ni wachawi. Kwa hiyo waandishi hao wote wawili, Medical Aid Foundation pamoja na Edwin Semzaba, wanajaribu kuonesha haya, na dhamira nyingi nyingi ama dhamira kede kede zinaonesha kwamba vitabu hivi waandishi wote wanajaribu kuzungumzia masuala haya kinagaubaga. Basi nipende kuhitimisha uchambuzi wa kitabu hiki. Tutaendelea kuchambua vitabu vingine vya fasihi, lakini tukukumbushe tu kwamba sisi tunapatikana Winners Tuition Center iliyopo Itua mwisho wa lami. Tunapatikana kwa nambari 0764 52 99 52 na au 0712 44 18 25, 0712 44 18 25, au unaweza kupiga tena kwa namba zifuatazo.
0755754391. Narudia tena 0755754391.
Kama tulivyokutajia namba hapo, unaweza kuwasiliana nasi katika namba hizo. Namba hizo ziko hewani muda wote, unaweza kutupata hewani. Lakini pia tukukumbushe kwamba kituo chetu ni kituo bora kabisa. Kwanza kinaendeshwa kwa mifumo kama mfumo wa shuleni kabisa, kwa sababu tunaratibu vipindi, tunaratibu mahudhurio ya wanafunzi, lakini pia tunafanyisha mitihani ya kila mwisho wa wiki, tukimaanisha siku ya Jumamosi kunafanyika mitihani ili kupima uwezo wa wanafunzi. Lakini pia kituo chetu kinapokea wanafunzi wa pre form 1, wanafunzi wa form 1 mpaka form 4. Lakini pia tunapokea wale wa PC, QT, tunawakaribisha sana Winners Tuition Center. Lakini pia mpendwa msikilizaji, tunao pia tunawachukua tunawafundisha pia wanafunzi wa shule za msingi, yaani namaanisha kuanzia chekechea hadi darasa la 7. Nao pia tunawafundisha. Wapo walimu waliobobea kabisa, utawakuta hapo kituoni, na wewe mwenyewe kwa kweli utashuhudia wewe mwenyewe. Na sisi hatupendi sana kuwa na sifa za maneno zaidi, sisi tunataka vitendo zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunatengeneza bidhaa ambayo kweli ikitoka hata wewe mwenyewe unaweza ukajivunia pia, hata kesho na kesho kutwa basi ukaweza kuthibitisha haya tunayozungumza. Lakini pia tunatoa wakati mwingine tunatoa mafunzo ya kompyuta, tunatoa CD za kujifunzia kwa mwanafunzi ambaye kweli anataka kujifunza kupitia njia za kisasa kabisa. Kwa hiyo tunatoa CD hizo, kwa hiyo pia tunakaribisha. Kwa hiyo usimwache mtoto nyumbani akabaki wakati wapo walimu waliojitolea kabisa, na kituo chetu kimejitolea kabisa kuhakikisha kwamba taaluma ya mtoto wako inakuwa na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika mtihani. Na sisi tunataka kuonesha hilo kwa kukudhihirishia pale ambapo tu utamleta mtoto wako na kulipa gharama ambayo kwa kweli utakapofika kituoni utapata maelekezo zaidi, au utakapopiga simu kwa namba tulizokutajia basi utaelekezwa ni nini cha kufanya au malipo yapoje. Kwa kuwa Tunaendelea kutoa huduma hizi. Tunaamini kwamba wewe mzazi ama mlezi, hiki ni kipindi ambacho kweli tunahitaji sana kuwekeza katika taaluma, tunahitaji kuwekeza katika elimu, watoto wajifunze mapema ili waweze kukabiliana na changamoto za maisha ya sasa. Asante sana kwa kutusikiliza ama kwa kunisikiliza. Uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata katika uchambuzi wa vitabu vingine. Nikukumbushe tu kwamba pia tutakuwa baadaye na CD zinazoonyesha maswali na majibu tutakuandalia. Hivyo ujiandae pia kutafuta nakala za CD hizi. Tunataka kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujifunza kupitia mazingira yake aliyo nayo. Wapo wazazi wanaokataza watoto wasijifunze kwa minajili ya kwamba wakijifunza wakiangalia video basi wanaweza wakapoteza nafasi ya masomo. Lakini tunaamini kwamba kupitia CD hizi mwanao anaweza kujifunza kwa kusikiliza na hatimaye kujifunza vitu vingi zaidi. Asante sana, tukutakie utendaji mwema. Winners Tuition Center ipo karibu na wewe. Jitolee kuelimisha dunia, jitolee kuokoa dunia, jitolee kuokoa dunia kupitia elimu bora inayotolewa na kituo bora cha masomo ya jioni Winners Tuition Center.